Nashukuru Mungu sababu kila kitu ambacho Mungu anaenda kufanya, kuna watu weteule kwenye sehemu ile, na Mungu huteua watu kwa kusudi fulani, na ninapenda vile hao watu watatu wenye hekima waliweza kuwa wameandaliwa na pia wao wakajiandaa. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati mwingine unapata Mungu ametuandaa ama Mungu amekuandaa kwa jambo fulani la kiungu na wewe hujajiandaa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini tunaona hao watu waliandaliwa na Mungu na wao wakajiandaa. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa sababu ya kujiandaa kwao waliweza kupata umashuhuri mkubwa kwa kasi ile ambayo walikuwa wameandaliwa kwayo. Na wakati mwingine watoto wa Mungu tumeandaliwa kwenye sehemu tofauti kwa kusudi la Mungu, kwa ibada za Mungu, kwa kasi ya Mungu. Kile Mungu anachoenda kufanya katika taifa letu, kuna watu mashuhuri wameandaliwa. Kila kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwa familia yako, kuna mtu ameandaliwa ama watu wameandaliwa. Maisha yako kupata kutoka kwenye eneo hii kwenda eneo ingine, kuna mtu ameandaliwa ama kuna watu wameandaliwa. Jina la Bwana liinuliwe. Na katika kila utukufu wa Mungu kuna watu waandaliwa ili wafanye kazi ya kudhihirisha utukufu huo. Na ni vizuri leo tujifunze, kwa sababu watu wengi huteresa, ama nitumie sisi huwa tunateresa kwa ile maandalishi ya Mungu, kwa kile Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu ainuliwe. Neno hili nilipokuwa nikilisoma siku ya Thursday ilinipea husuni, sababu nilijiuliza kile Mungu ameniandaa kwa sababu ya kukitimiza siku yake, huwa na teresa ama huwa nakitimiza. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu angalia, hawa watu ni watu watatu na ni watu wameandaliwa kwa hekima fulani ya kuelewa nyota. Jina Bwana liinuliwe. Na walipoona nyota, nashangaa kwa sababu walielewa hiyo ni ya mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Na unajua vile tulivyo hapa, tumeandaliwa na hekima tofauti sana. Bwana Yesu ainuliwe. Wakati tulikuja kujenga nyumba hii, tulipotaka kuweka hii tiles, kuna mtu alikuja hapa ameandaliwa na hii hekima, akapima, akaniambia, "Pastor, twende tununue," na tukanunua na ikakuja ikaingia, na unaona mpaka wa leo iko smart. Bwana Yesu ainuliwe. Ukweli ni kwamba sina ufahamu wa hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini nilikuwa nimejihami kumjengea Mungu, lakini sina ufahamu wa hiyo. Nilishtuka sana wakati tulifika kuweka huu mkeka. Mimi nilisema si tutaenda tununue mkeka tuje tuweke. Nilishangaa sana tulipofika kwa mkeka tukaambiwa mkeka una professional wa kuweka. Bwana Yesu ainuliwe. Na alipoletwa nikasikia ile pesa analipo, nikasema aha, kwani nini? Si nikutandika tu mkeka. Alipotoa tools za kuweka hii mkeka, kustoa tu kwa mfuko, nilisimama kwa kona pale, nikabaki nimeshangaa. Nikamuuliza, hizi ni vitu za kasi? Akaniambia hii ni sakasi ya kuweka mkeka peke yake. Bwana Yesu ainuliwe. Ilinishangaza sana, na kwa hivyo hapo nikapata kujua tumegawiwa na tumeandaliwa katika njia tofauti kabisa. Na kwa hivyo Mungu ni mzuri, sababu ametuhifadhi vile kila mmoja ataheshimu mwingine wakati wake ukifika. Hata wewe leo umedharaulika, wakati wako wa kuheshimika utafika tu na utaheshimika, sababu watajua hiyo ndiyo area yako, na hapo ndipo umeandaliwa, hapo ndipo umashuhuri wako uliko. Bwana Yesu ainuliwe. Hawa wazee watatu, maandiko inasema walikuwa na uwezo wa kufahamu nyota, na si nyota tu, pia kufahamu nyota fulani inamaanisha nini. Hii ni jambo la ajabu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Hawakuona tu nyota. Unajua mimi nikitoka nje usiku nazoea, especially nikiwa ushago, nazoea kuona nyota, na hata niliposomeshwa shuleni nikaambiwa hiyo ni Saturn, hiyo ni Jupiter, hiyo ni, lakini siwezi kuambia ndio ile. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa kitabu naijua, lakini kwa kukuonesha siwezi kukuonesha. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hawa ni watu mashuhuri, wala hapo mbeleni hawakuwa wamejulikana na hawakuwa wamepewa kazi.
Na wakuwa wamefanya kazi, walihifadhiwa kwa sababu ya siku hiyo, na walipoona ile nyota wakafahamu ni ya mfalme, na wakakuja mpaka Yerusalemu, wakaingia kwa mfalme Herode, wakamwambia tumeona nyota ya mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Na inaonekana ni watu walikuwa wameheshimika, sababu walikubali masomo yao ya kwamba wanaweza kuona nyota ya mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua kuna kitu naweza enda uongee na uangaliwe, uambiwe umerukwa na kichwa. Ikiwa wakuambiwa hivyo, ni watu walijulikana wana hekima ya nyota. Bwana Yesu ainuliwe. Na hii ndio ilikuwa kasi yao pekee. Lakini kile kitu kinanishangaza ni hiki: wao wameona nyota ya mfalme, wanaenda kuona mfalme, lakini hawaendi mikono mitupu. Kile ambacho wamebeba ndicho kinadhihirisha kwamba ule wanaenda kuona ni mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua, kama sasa tumekuja kwa ibada na kuna watu wamekuja kwa ibada kukutana na Yesu kwa ibada, na kuna watu wamekuja kanisa. Bwana Yesu ainuliwe. Maandalisho huyo mtu inanena kweli ana mkutano na Mungu leo. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndio kitu cha pili ambacho kinanichallenge sana, maandalishi ya hao watu. Na ninajiuliza hivi, sehemu zile mimi nimeaminiwa ama wewe umeaminiwa, wakati ukifika unaweza kujiandaa kwa kiwango cha kumakinika katika hiyo sehemu umeaminiwa. Bwana Yesu ainuliwe. Najaribu kuangalia, kuna vitu mbili hapa zinajitokeza ambazo zinastahili tujifunze nazo. Ya kwanza, wamefahamu nyota ni ya mfalme, na walipofahamu nyota ni ya mfalme wakaandaa zawadi za mfalme. Unajua zawadi ile inapewa mfalme sio ile inapewa mtu wa kawaida. Bwana Yesu ainuliwe. Na ningetaka tuangalie hizo visawadi, tusomee hapo kwa visawadi, tuangalie hizo visawadi pekee zenye wamebeba. Bwana Yesu ainuliwe. Na wamenishangaza sababu kila mmoja amebeba zawadi tofauti na ule mwingine. Kila mtu alijiandaa kukutana na mfalme kwa njia ya kipekee, na huyu alijiandaa tofauti na huyu alijiandaa tofauti na huyu alijiandaa tofauti.
Okay.
Na hii pia inatufundisha katika huduma zetu, wakati wa wito wetu tunahitajika kujiandaa kwa uweza wetu. Ehe.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Ndiyo. Ehe.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu
Hazina zao tunu. Ya kwanza ni dhahabu. Huyo ni mmoja amebeba dhahabu,
na uvumba
wa pili amebeba ufumba, watatu amebeba manemane.
na manemane.
Haleluya!
Amen.
So hawa watu wako na assignment moja, lakini wamejiandaa tofauti. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Juzi nilikuwa nikiongea hapa na watumishi na nikawaambia ni vizuri uwe wewe, sababu ukiwa mimi wewe utabaki hapo tu na una kazi unafanya. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukikuwa wewe na mimi nikuwe mimi, hakika kazi ya Mungu itakamilika. Na ndio sababu unaona kitabu cha Waefeso 4:11 inasema kwamba wengine ni mitume, walimu, wachungaji, manabii na wainjilisti. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo inawezekana ule ni nabii na wewe ni mtume, usibehave sawasawa na nabii sawasawa, naye nabii asibehave sawasawa na mwalimu. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa kuna mafunzo makubwa sana. Hawa watu ni teamwork, ni watatu na wameona nyota wakiwa watatu, wote wana ufahamu wa kuona kile Mungu anaenda kufanya. Inawezekana sisi wote tuna ufahamu wa kuona kile ambacho Mungu anaenda kufanya, na tunaweza kufahamu kile Mungu anaenda kutenda kwa msaada wake Roho Mtakatifu. Lakini ni vizuri ni tuangalie hii sehemu ya kwamba kila mtu alijiandaa kwa uweza wake. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mmoja alijiandaa kwa uwezo wa dhahabu, zawadi yake ilikuwa dhahabu, na nafikiri kwa wakati huu bado dhahabu Ni zawadi ya hali ya juu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Manemane wakati ule ilikuwa kitu cha dhamana. Bwana Yesu ainuliwe. Na ufumba pia, ufumba hutumiwa kwa ibada, ilikuwa kitu cha maana. Na kuna hizi tunu tatu zinasimamia, na napenda vile Kristo analeta ufunuo wa hii jambo. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu Kristo alileta ufalme, ni mfalme amesaliwa. Kwa hivyo ni ufalme umeshuka. Jina la Bwana liinuliwe. Na ufalme huu ni wa Utatu Utakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo wale wazee mashuhuri wa nyota ni watatu. Jina la Bwana liinuliwe. Mmoja amesimamia ibada, ako na ufumba, amesimamia ibada. Bwana Yesu ainuliwe. Ibada ya mfalme kusaliwa. Kuna huyu amesimamia manemane, Bwana Yesu ainuliwe. Na kuna huyu amesimamia dhahabu, utajiri wa dunia. Bwana Yesu ainuliwe. Na ukiangalia na usaidiwe na Roho, utaweza kutafsiri vizuri kwa msaada wa Roho kwamba hizi vipawa tatu ama hizi zawadi tatu zina dhihirisho tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. Na zinatangaza mambo tofauti, zinaashiria jambo tofauti kabisa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini kumbuka ni mfalme amesaliwa na nyota walioona ni ya mfalme. Na kwa hivyo wote watatu wamekuja kuvisit mfalme, lakini kila mmoja ako kwa wito tofauti na ule mwingine. They are teamwork, lakini kila mmoja ako na wito tofauti. Kuna huyu amekuja kupresendisha utajiri wa dunia. Jina la Bwana liinuliwe. The kingdom without wealth, hiyo kingdom haiwezi manifest vizuri, haiwezi tawala vizuri, si ni kweli? Na kingdom, kila kingdom ina ibada ama ina njia ya kusujudu na kuabudu. Kunaye amesimamia. Bwana Yesu ainuliwe. Naomba Mungu anipe ufunuo wa hii ya tatu. Bwana Yesu ainuliwe. Manemane. Yesu Kristo apewe sifa. La, ninapata ufunuo kwamba manemane ilikuwa ni kama liquid ya kimarashi ya manukato. Bwana Yesu ainuliwe, ya dhamana kubwa, na hii inaashiria Roho Mtakatifu. Bwana Yesu ainuliwe. Halo, inaashiria Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo ukiangalia hao watu watatu wako teamwork, lakini kila mmoja ako kwa ofisi yake, na wote wana present the kingdom of God, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Unajua, kabla Kristo hajasaliwa, ufalme wa Mungu haujadhihirishwa hapa duniani na Utatu Utakatifu haujadhihirishwa. In fact, Roho hakuwa ameruhusiwa kushuka. Roho alihudumia watu wachache ambao walikuwa wateule walioteuliwa kwa kusudi la Mungu kwa jambo fulani. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hakuwa amepewa idhini ya kuoperate hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Na so Yesu alipokuja ilidhihirika kwamba the kingdom of God imeshuka sasa, na huu mfalme amekuja kutangaza ufalme unaodumu milele. Na huu ndio ufalme ambao tuko ndani yake, tumesaliwa ndani yake. Huu ndio ufalme ambao tunahudumu ndani yake. Huu ndio ufalme ambao unatumesa ama unaturithi. Sisi tuko masao ya ufalme huu. Bwana Yesu ainuliwe. Na challenge kubwa nilipokuwa nikisoma neno hili, nilianza kujiuliza hivi, wakati ule sisi tumehifadhiwa kwa sababu ya jambo fulani la kiungu, likifika huwa tunaweza kutokezea kwa nafasi zetu vizuri. Hiyo ni swali ya kwanza unajipea ili uweze kujipea challenge. Bwana Yesu ainuliwe. Kitu tunaona hapa ni teamwork, the love, unity. Bwana Yesu ainuliwe. These people, they love each other na they have unity. Bwana Yesu ainuliwe. Na they carry different gifts, like the way me and you tumepewa commission tofauti. Bwana Yesu ainuliwe. Na tumebeba tofauti.
Jina la Yesu liinuliwe. Na unaangalia unaona waliweza kuambiana, tuingie kwa mfalme, inaweza kuwa sababu huu ni mfalme amesaliwa, inaweza kuwa pia amesaliwa kwa mfalme. Hiyo ndiyo sababu kubwa ya kuingia kwa Herode, sababu huyo ndiye mfalme na ule amesaliwa ni mfalme, na kwa sababu waliona nyota ya kifalme, lazima angetangulia kuingia kwa mfalme, sababu ni mfalme amesaliwa. Lakini ajabu ni kwamba mfalme na serikali yake na watu wake hawakuelewa wala hawakuona nyota. Mshangao ni huu. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua, wakati mwingine tunafikiria sababu tumeona jambo fulani, mwingine ameona, si hata huyo ni mtumishi ameona, amefahamu, lakini sio hivyo. Bwana Yesu ainuliwe. Kumbuka, aliyesaliwa ni mfalme, lakini ajabu ni kwamba hajasaliwa kwa nyumba ya mfalme. Kwa hivyo wakaingia kwa nyumba ya mfalme, wakasema tumeona nyota ya mfalme na tumekuja kumwabudu, lakini hawakuoneshana zawadi. Sababu zawadi kila mmoja ameificha sababu ya mfalme, lazima waone mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo kile walisema, tumekuja kumsujudu. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko inasema Herode akaita wenye hekima. Nashangaa wenye hekima hawakuona nyota. Halo, wenye hekima hawakuona nyota. Hii inatufunza nini? Unajua, wakati mingi Kristo ashai hudumia watu wake na njia ajabu sana na njia tofauti, lakini mtu akiongea hiyo jambo ama akisema nimetumwa ama akisema nimemuona ama akisema nimekutana na Kristo, inaasiria sasa huyu amerukwa na kichwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na unaweza kupata watu wanatofautiana na wewe kabisa, lakini ukweli ni kwamba Herode ni mfalme na aliita wenye hekima wa ufalme wake, wakakuwa na kikao, akawapea habari kwamba kuna wazee watatu wamekuja hapa walioona nyota ya mfalme aliyesaliwa. Bwana Yesu ainuliwe. Na wale wakaingia kwa vitabu wakaangalia, wakaona kweli kuna habari ya mfalme atakayosaliwa anaitwa Kristo Mesaya, lakini atasaliwa Bethlehemu ya Yuda. Bwana Yesu ainuliwe. Na hawakuchukua hiyo jambo na uzito, sababu kama wangechukua na uzito, si mfalme angesema, angeambia ministers wale wa ni minister mgani yule anashughulikia mambo ya family, ambiwe enda muangalie, pelekana na hao watu muangalie ni mfalme amesaliwa wapi. Bwana Yesu ainuliwe. Hawakushughulika. Kwa nini? Hawakuruhusiwa kuona nyota. Jina la Bwana liinuliwe. Na hii inaashiria kwamba nyota huonekana na wale wameteuliwa kuiona. Bwana Yesu ainuliwe. Narudia tena, nyota huonekana na wale wameasiria kuiona, wale wameteuliwa sababu ya kuiona. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna wakati mwingine unaweza kuambia mtu kwa ibada ya leo nimeona Mungu, kulikuwa na Mungu, na yeye anakuuliza alikuwa wapi? Na mlikuwa na yeye. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu hakujaliwa kuona. Bwana Yesu ainuliwe. Na kweli watu washaitofautiana kwa mambo hayo, ya kwamba wewe kuona, mimi si kuona. Nakumbuka zamani tukiwa watoto, na sio watoto wadogo sana, lakini tulikuwa vijana, niliweza kuona nyota ambayo inanimulika mimi. Bwana Yesu ainuliwe. Na hata nikijificha wapi inakuja inasimama hapo juu, na nikawa nakimbia naingia kwa shimo, nikichungulia hivi naipata iko hapa tu imeniangalia. Na kwa hivyo tulitofautiana sana na dada yangu mkubwa, na alinitandika sababu nilisema wewe umerukwa na kichwa, hakuna kitu mi naona. Sasa nilikuwa namleta hapa, namlalishia hapa, na angalia sasa, angalia sasa. Bwana Yesu ainuliwe. Aoni. Siku ingine usiku tukiwa nje, wakati unajua ushago kuna wakati mwezi, hii mwezi huo inang'ara, inamulika kama jua, so ikang'ara hivi, na nikaona kuna watu wanatembea na wamevaa makanzu. Sasa nikaanza kumwambia angalia, ui, angalia vile wanatembea. Ananiambia wapi? Namleta mpaka hapa, angalia sasa, angalia hapa, nataka aone kama mimi. Nikamleta hapa, Ili aone, hakuona, akanipiga kofi, nikaanguka chini, nikaanguka nikilia, sababu mi naona na yeye haoni. Tukawa na tofauti kubwa, na mimi nikaenda nikakaa mahali kwa mawe, nikaanza kujionea, na yeye akaenda shughuli zake, na nikamkasirikia. Na hiyo siku tulilala tukiwa tumekasirikiana, sababu alinichapa, sababu mi naona na yeye haoni. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo hawa wazee wameingia kwa Farao, kwa kingdom, na minister wamewekwa chini, wameambiwa kuna habari hapa imekuja. Wanaangalia, hawakuona nyota wao, na waliangalia vitabu wakasema tu kile tunaona ni kwamba kuna mtu atasaliwa anaitwa Kristo Mesia, na atasaliwa wapi? Atasaliwa Bethlehemu ya Yuda. Basi waambieni wae, Mfalme Herode akawaita akawaambia, kuna mtu tunajua atakuja kusaliwa anaitwa Kristo Mesaya, na atasaliwa Bethlehemu ya Yuda. Kwa hivyo enendeni huko mwende muulizie habari za tena, mkimuona muje mniambie, mimi niende nikamwabudu. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wale watu wakaachiliwa. Tunaona sasa hope yao imeisha, sababu walikuja kwa mfalme, sababu ule alisaliwa ni mfalme. Kwa mfalme hana habari. Haleluya. Unaenda kutafuta habari, unapata wale unatafuta habari yao, habari kwao hawaelewi na hiyo habari. Ni mambo ya kushangaza. Na ndio unaona appointment ama kuchaguliwa na Mungu ama kuteuliwa na Mungu kuna kaanga kana kwamba mtu ni mwenda wazimu. Yale mambo unaongea inawezekana hakuna mtu anayashika, hakuna mtu anayaelewa kabisa, na kile unaongea hakuna mtu anakifahamu kabisa. Bwana Yesu ainuliwe. Na watu wanaweza tofautiana na wewe, na wanaweza hata kufikiria umerukwa na kichwa, wanaweza hata kufikiria hauyuko sawa. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini ukweli ni kwamba umeteuliwa kwa sababu ya jambo hilo. Napenda vile Mungu anafanya kazi. Haleluya. Sababu hao watu watatu ndio pekee walikuwa waonaji wa nyota. Na nataka kukujulisha kwamba Mariamu na Yusufu hawajaona nyota hii. Bwana Yesu ainuliwe. Hata wao ni habari wanaisikia. Hao watu walipotoka kwa Herode, wakatoka barabarani ili waende Bethlehemu ya Yuda, ile nyota wakaiona. Maandiko inasema wakafurahi sana. Haleluya. Kwa sababu imewaonesha huko mlikuwa mnanitafuta, sio huko. Huko mlienda kutafuta mfalme, hayuko huko. So wakaipata barabarani, ikawaongoza, ikaenda ikasimama mahali mtoto alikuwa. Jina la Bwana liinuliwe. Walipoenda wakamuona mtoto, Bwana Yesu ainuliwe, wakafurahi na wakawaambia Mariamu na Yusufu kwamba kuna nyota imewatokea ndio imewaleta. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo habari ikawa nzuri, lakini unaangalia hapa Yesu amesaliwa, kuna watu kwanza sasa ni kwa kina Yusufu nyumbani, lakini hakuna mtu ana habari ya mfalme amesaliwa. Halo, unapeleka habari kwenu ya matendo ya Mungu, hakuna mtu anaishikanisha kabisa. Haleluya. Unaenda unawaambia, unajua hapa kwetu tunasumbuliwangwa na hii na hii, unajua tunaweza kufanya hivi na hivi ndiposa tupate mzaa. Wanashindwa. Sasa wewe juzi tu tumekulea, umerukwa na kichwa wapi? Bwana Yesu ainuliwe. Unaenda unaambia watu wenu, inahitajika tuokoke wote, inahitajika tuende mbele za Mungu, sababu Mungu ametuchagua kuwa watu makuhani wake. Anakuambia mtoto, wewe tutakunyorosha, umerukwa na kichwa. Angalia kwa akina Yusufu nyumbani, ambao hao ndio wabeba promise, hawajaona nyota. Haleluya. Namba 2, hata hawajaelewa mfalme amesaliwa. Bwana Yesu ainuliwe. In fact kwao ni mtu wa kawaida. Kwanza unajua inaonekana Mariamu hakuwa ameshaipelekwa huko nyumbani. Kwa hivyo amepelekwa pepasi na hata hatuoni sister in law hapa, hawakuchangamka. Bwana Yesu ainuliwe. In fact anaenda kujifungulia kule kwa hori la ng'ombe. Sister in law walikuwa wapi? Ama tuseme Yusufu hakuwa na masista in law. Bwana Yesu ainuliwe. Haiwezekani. Inaonekana watu kabisa hawakuwa na habari. Kwa hivyo inawezekana hata sasa hivi kuna kitu ambacho Mungu anafanya katika kanisa, hatuna habari kabisa, lakini kuna mtu atatokea.
Akwe na habari kabisa. Unajua, si mara moja nishaiona nabii amekuja kutoka mbali, anasema nimetumwa na Mungu na nimetoka sehemu fulani na Mungu anasema hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu ainuliwe. Na sisi wenyewe hatuna habari ya hiyo Mungu anataka kufanya, unaona? Na unajua jambo likitendeka na useme mimi sikulijua hata sikuliota, utaambiwa na nyinyi ndio mnafikiri, mnasemanga nyinyi ndio waonaji, nyinyi ndio. Haleluya! Lakini vizuri ufahamu, Mungu anafanya kazi na wateule walioteuliwa kwa hiyo kazi. Hatujateuliwa kwa kazi zote, hatuko mashuhuri kwa kazi zote, hatujaandaliwa kwa kazi zote, tumeandaliwa kwa kazi fulani. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo hawa watu waliandaliwa kwa kazi hiyo, lakini napenda tujifundishe vile na wao walijiandaa. Kuwa Bwana aliwaandaa, nao pia walijiandaa. Ni mara ngapi tumeandaliwa na Mungu lakini hatukujiandaa? Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni swali tunastahili kujiuliza sisi nasi. Hawa wameandaliwa na Mungu, ni waonaji wa nyota, na hakika wamefahamu kwamba mfalme amesaliwa. Na walipofika kwa mama na baba wao hawana doubt. Maandiko inasema walipiga magoti wakamsujudu mtoto. Jina la Bwana liinuliwe. Baada ya kumsujudu, wakarudi wakatoa zawadi zao. Bwana Yesu ainuliwe. Ni mara ngapi tumeaminiwa sehemu kubwa, sehemu mashuhuri na hatukujiandaa? Jina la Bwana liinuliwe. Unajua ni Mungu anasema Masi ameandaliwa madhabahu. Haleluya. Swali ni hii, Masi amejiandaa madhabahu? Unaona eh? Wadeti ameandaliwa madhabahu. Je, Wadeti amejiandaa kupokea madhabahu? Ameandaa zawadi za madhabahu? Bwana Yesu ainuliwe. Zawadi ya madhabahu ni nini? Ni mwili wako, sababu madhabahu si hii nyumba. Haleluya. Madhabahu si hii nyumba. Hii ni nyumba ya Mungu, imewekwa wakfu kwa maombi, lakini kuna madhabahu kamili, madhabahu iliyotoka mbinguni ikawekezwa ndani yangu. Haleluya. Madhabahu unaandaa mwili ili mwili ubebe madhabahu. Ukitaka kuconfirm hiyo enda Romans 12 verse 2, verse 1 and 2. So wakati ule Mungu anasema kwamba kuna madhabahu, jiandae sababu ya madhabahu. In another language, amekuweka alati kwamba uinue mwili wako utoe kama saka, uweke wakfu mwili wako ili madhabahu ipate makao, ili madhabahu hiyo iweze kuestablish. Bwana Yesu ainuliwe. Na sasa Mungu anataka kuestablish madhabahu na ameshakwambia. Swali ni uko tayari namna gani kwa madhabahu haya? Mungu anataka kutuma, wewe ni mtume, unataka kutumwa. Swali ni hii, umejiandaa kwa kutumwa? Bwana Yesu ainuliwe. Challenge ambayo tunapata hapa kama Wakristo ni hawa wenye hekima watatu vile walivyoandaa zawadi za mfalme, because walijua ni mfalme, walimheshimu kifalme. Ukiangalia zile zawadi wamebeba zinaashiria kwamba wali recognize mfalme. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama unajua mtu anaweza kwenda kufanya ibada na zawadi ile amebeba haifanani na hiyo ibada kabisa, haifanani kabisa. Bwana Yesu ainuliwe. Kweli anataka kufanya ibada, lakini kile anacholeta ama kile anachoandalia hiyo ibada hakifanani na ibada. Kwa hivyo ibada yake inakuwa ime expire ama imekuwa spoiled sababu ya kukosa kuwa utayari. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa mfano kama tushaisikia maneno ya kwamba mchungaji fulani alikuwa na madhabahu fulani, alifungua kanisa mahali fulani, Mungu alimwaminia madhabahu, alafu kwa muda fulani alifunga. Bwana Yesu ainuliwe. Tunasema hiyo kanisa ilikuwa imefunguliwa na ikafungwa. Unajua watu wanaasiria madhabahu ni hiyo nyumba. Haleluya. Nia yao ama maono yao ni kwamba madhabahu ni hiyo nyumba. Kwa hivyo hata wakipita wanasema hapo kulikuwa na kanisa na akafunga. Bwana Yesu ainuliwe. Madhabahu sio nyumba. Madhabahu hutoka kwa Mungu, ubewa mbeba madhabahu. Bwana Yesu ainuliwe. Na madhabahu huwekeshwa kwa mwili wa mtu, na huo mwili lazima utolewe kama saka ukuwa ordained.
Bwana Yesu ainuliwe. Hawa nao walijua ni mfalme, na sababu ni mfalme, waliandaa visawadi vya mfalme. Mmoja aliandaa dhahabu, na nashukuru kila mmoja amefunga zawadi yake kando, hakuna amebeba ya mwingine. Bwana Yesu ainuliwe. Huyu akafungua dhahabu, sijui ni mgani alianza. Haleluya, eh? Dhahabu asiria hii ufalme una utajiri. Ufalme wa Mungu ambao umeshuka una utajiri, na lazima Wakristo mfahamu hivi, kusaliwa kwa Kristo kuna utajiri uliongezeka duniani sababu ya kusaliwa kwa Kristo, na huo utajiri uliongezeka duniani ni wetu sisi wa Kristo, watoto wa Mungu tuliyemwamini Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Kristo ibada yake ya kwanza aliabudiwa kwa dhahabu. Think about it. Bwana Yesu ainuliwe. Ibada ya pili ilikuwa ibada ya manemane, ni mane, ufumba, ibada. Unaona sasa?
Yes.
Lazima tuwe na ibada nzuri na tuandae ibada ya kifalme, sio kuandaa tu ibada yenye kujawa mioyo ni mizito, mioyo ina machungu, watu wamebebana, watu wameumizana, na wanaenda kuandaa ibada ya mfalme. Bwana Mungu atusaidie.
Yes.
Mungu atusaidie. Tuwe tunajua siku ya ibada ni siku ambayo unastahili umevaa kanzu moja tu ya moyo mweupe na amani. Bwana Yesu ainuliwe. Wala una mzigo, hauna mtu unabeba, hauna uchungu. Na ikiwa una uchungu uweke. Yesu alisema ukipata kwenda kutoa sadaka, ufahamu kwamba kuna ndugu wa mpatani, weka sadaka kando kwanza, kimbia mpatani. Kwa hivyo inaasiria kwamba kuna kujiandaa kuzuri sana kwa ibada. Ufumba. Bwana Yesu ainuliwe. Watatu naye akatoa manemane ambayo tumesema ni dhihirisho la kasi ya Roho Mtakatifu. Kumbuka hizi zawadi tatu nilikwambia zimesimamia utatu utakatifu: dhahabu Mungu, ufumba Kristo, manemane Roho Mtakatifu. Haleluya! Na waliotunukiwa kubeba ama kuona hii nyota ni watatu, kwa hivyo wana present the Trinity. Haleluya, the Trinity, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lazima tupate ufunuo kwa neema ya Mungu ya kile ambacho Mungu alikuwa akitenda, na tujifundishe kutokana na kile Mungu alitenda, na ni maandarishi haya yalikuwa maandarishi yaliyo na uzito gani? Bwana Yesu ainuliwe. Na tumeona yalikuwa na uzito kwa sababu zawadi hizi zinaashiria mambo kadhaa. Ya kwanza inaashiria utajiri wa Mungu Baba ambao ni dhahabu. Ya pili inaashiria ibada ya Kristo Yesu, ibada ya Kristo Yesu, sababu Yesu alipokuja hekalu ilipasuka, pasia ya hekalu ilipasuka. Kwa hivyo kulichenjiwa, the system ya ibada ilichange. Haleluya! Before Kristo ni kuhani pekee alipeleka ibada, wewe ukiwa umekaa pale na saka. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini baada ya Kristo system ya ibada ikachange, na kwa hivyo zawadi ya pili inaashiria ibada ya Kristo iko na uhuru na inanukia, ni njema, ni ibada nzuri itakayomwendea Mungu direct. Na hawa ndio watu ambao wametunukiwa hiyo ibada, sisi. Kwa hivyo tunaweza kumpa Mungu ibada nzuri wakati wote, tena ibada mashuhuri, tena ibada ile tunampa Mungu ni ibada inafika na kutenda kazi. Haleluya! Tena hapo tuna manemane ambayo tumesema inaashiria Roho Mtakatifu. Bwana Yesu ainuliwe. Na nataka uelewe kwamba pia presenting ya vile zilipresendiwa ina umuhimu pia, sababu hapo mwanzo in the book of Genesis Roho wa Mungu alitulia juu ya maji duniani. Unaona sasa, kabla ya vitu vyote kuumbwa. Bwana Yesu ainuliwe. Tena vyote viliumbwa kwa neno. Nani? Neno, Yesu Kristo wa Nazareti, Yohana 1. Bwana Yesu ainuliwe. Tena Kristo anapoenda katika kitabu cha Mitume anawaambia hivi, moja, mkae Yerusalemu, naenda kwa Baba, Ili nimuombe amtume msaidizi, mumngoje, msiondoke mpaka huyo msaidizi atakapokuja. Na ndio unaona Roho Mtakatifu, zawadi ya Roho Mtakatifu ndio inamalizia. Haleluya. Situpigie Yesu makofi kwa sababu ya ufunuo. Haleluya. Thank you Jesus. Roho Mtakatifu ndiye alimalizia ibada. Kwa hivyo Kristo alipokuja alileta ufalme. Tena akafundisha ibada, akatufundisha ibada na akaweka uhuru wa ibada. Tena alipoenda akamwomba Baba, akamtuma Roho Mtakatifu ili alinde kanisa. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo kama Wakristo tuna ufunuo. Tumejifunza vitu kadhaa. Ya kwanza, tuwe tayari kwa ile wito ambao tumeitiwa. Cha pili, tuweke visawadi zinafanana na kile ambacho tunaenda kufanya. Bwana Yesu ainuliwe. Si kama hii jambo inakuchallenge kama mimi, sababu tunafanya ibada ambazo tuna kile tunaasilia katika mawazo, lakini katika maandalishi hatuasilii the same, ama hatujajipanga kwa kiwango cha kile tunapanga kwa mawazo. Bwana Yesu ainuliwe. Angalia hao watu wanaenda kuona mfalme na wamebeba zawadi za kifalme. Hello? This one is challenging me. May the Lord help me to be ready na niwe tayari kujipanga kwa ufahamu wote. Bwana Yesu ainuliwe. Wanaenda kuona mfalme, wamebeba zawadi za kifalme. Angalia, sijui ni wapi kanisani kumeabudiwa na mtu akalete sadaka ya dhahabu. Inawezekana kunao. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hapa Kenya bado sijasikia. Na inawezekana sababu kuna watumishi wa Mungu wengi ambao sio hawana show off. Bwana Yesu ainuliwe. Haya, Wakristo wengi huenda hawajafahamu kwamba ibada ambayo Kristo alileta duniani. Haleluya. Inawezekana kuwa Wakristo wengi bado hawajafahamu kazi ya Roho Mtakatifu aliyetumwa kulinda kanisa. Si Mungu atusaidie Wakristo. Si Mungu aturehemu. Tuweze kujiandaa kwa ibada ya kifalme. Tujiandae vizuri. Tunapofanya ibada, tufanye ibada iliyo na manukato, ibada nzuri ya mfalme, ibada ya kifalme. Tufanye ibada isiyo na machungu, tufanye ibada isiyo na wivu, ibada ambayo ina mioyo misafi, ibada ambayo imejawa na upendo, ati kwamba tunaweza kukumbatiana na kuwa kitu kimoja sababu ya huyu Bwana. Haleluya. Tufanye ibada ambayo inaweza kuokoa, ibada ambayo inaweza kufufua, ibada ambayo inaweza kubadilisha maisha yetu, kwa sababu ibada iliyowekezwa katika Kristo Yesu ni ibada iko hai, ni ibada iko hai, ya kwamba ukiingia kwa hiyo ibada ukiwa mgonjwa unapokea kupona bila kuombewa. Hiyo ndiyo ibada Kristo aliwekeza. Haleluya. Sio lazima uombewe ili upate mali ukiwa Mkristo. Unastahili kuingia kwa ibada ya Ukristiano, unatoka umebarikiwa, unatoka umetajirika. Kwa nini? Kristo alileta utajiri wa kifalme kutoka mbinguni ikawekezwa hapa duniani. Si Mungu atusaidie. Si tufungue mioyo, tujazwe Roho wa Mungu ili Roho atufundishe kama vile Yohana 14:26 part B inasema atatukumbusha na atatufundisha. Jina la Bwana liinuliwe. Akitufundisha na akitukumbusha, ibada zile tutafanya sitakuwa sinaponya bila mtu kuomba, sitakuwa sinafungua mioyo bila mtu kuomba. Ibada za kiungu, ibada ya Kristo ni ibada iko uhai, ni ibada ya utajiri, ni ibada imeandaliwa kwa njia tatu mashuhuri kabisa: njia ya ibada yenye manukato mazuri, ibada inayomfanya Mungu ashuke na kufurahia. Hiyo ndio ibada tumepewa katika Kristo Yesu. Tena utajiri tumepewa hata tusipohubiriwa prosperity, utajiri ulikuja na ufalme wake Mungu. Katika Kristo kuna utajiri. Haleluya! Ya kwamba ni huzuni, hakuna Mkristo katika kanisa aliye hata na pete ya dhahabu. Bwana Mungu badilisha hii mambo.
Hakuna Mkristo ako na mkufu wa dhahabu. Kama uko nayo inua. Haleluya. Ah, Yesu nakataa. Ulitufia, ulileta, uliwekeza, na idhihirike kwa hawa, idhihirike kwa Wakristo, idhihirike kwamba utajiri wa mbinguni ulishuka ili umilikiwe na watoto wa Mungu. Na kutabiria kwa jina la Yesu, ibada ya kwako ifanyike njia ambayo utaweza kumiliki utajiri, umiliki dhahabu, umiliki diamond, umiliki vitu za dhamana kubwa, sababu ufalme wa Mungu ndio wa dhamana kubwa kuliko falme zote. Haleluya! Natangaza umiliki katika nyumba ya Bwana, natangaza umiliki katika Ukristiano. Haleluya! Mahangaiko na mateso ifike mwisho. Ufalme uliyeshuka ni ufalme wa utajiri, ni ufalme wa utajiri. Na ibada tunayofanya wa Kristo ni ibada itafanya Mungu ashuke, ibada iliyo na manukato yote, manemane, ufumba. Ufumba ulikuwa ukiwakishwa wakati wa ibada, unalete manukato hayo yanajaa katika nyumba ya Bwana. Mungu anahitaji ufumba kutoka kwa mioyo yetu. Mungu anahitaji ufumba kutoka kwa ibada zetu. Mpendwa, andaa ibada yako kwa mfalme. Usije tu unatoka na kwenda kwa ibada, bali andaa. Hawa wazee watatu walijiandaa. Haleluya! Si Mungu atusaidie. Inua mkono wako nikuombee. Mfalme wa mafalme, kwa siku nyingi tumekuwa na ibada, ila Baba wetu wa mbinguni asijafua dafu. Naomba kutoka leo katika jina la Kristo Yesu tuwe na ibada inayoashiria kushuka kwa ufalme wa Mungu, inaoleta utajiri wa kifalme. Tuwe na ibada ambayo Bwana imejaa Roho Mtakatifu. Tuwe na ibada ambayo Bwana inafungua wagonjwa, inasababisha viwete watembee bila kuwekewa mikono, sababu Kristo aliposhuka na kufundisha ibada, pasia ilipasuka, kukawa huru, kwamba kanisa likikusanyika wawili ama watatu watakuwa na ibada kwa Roho Mtakatifu, na hiyo ibada itasababisha mabadiliko, itasababisha economy kupona, itasababisha taifa la Kenya kupona na taifa la Afrika kupona, nchi ya Afrika kupona, itasababisha dunia kupona na mabadiliko itapatikana. Baba, nabarikisha kila Mkristo, nabarikisha kila Mkristo, kuwe Bwana majeshi na njia ya kipekee katika rivaina ya ibada zetu. Tuwe na ibada zinazomcha Mungu. Wakristo wakitoka nyumbani wajiandae kwa ibada ziliyo na uweza, ibada ziliyo na nguvu zitakazoasilia ufalme na ukombozi. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Mungu Baba awabariki.